Yanga kesho anashinda, ana ubingwa, nafikiri ana nafasi ya kuchukua. Mimi nikikwambia kutokana na sababu zangu, nimekutaarifa taarifa zangu.
Nini kinakuaminisha kwamba kesho Yanga anashinda?
Amu mpira wa Bongo sisi ndo tunaujua wenye mpira wetu.
Azam umetoka kuupiga mpira mkubwa ujue.
Kesho wanafungwa, wakishafungwa sasa Azam ndo njoo uniulize ulijua ni unakumbuka mechi ya Azam ya nilikwambia ni Azam anashinda.
Kumbuka,
Niliwapa nafasi ya Azam ya kufanya kushinda. So wameshinda mechi. Na hii naambia Yanga anashinda sasa itakosa.
Mnolela kwema?
Kwema vipi? Niambie.
Bwana, NBC kesho inarejea rasmi. Timu zote Simba, Yanga, kwa maana ya Simba kesho na Mtibwa Sugar, Azam FC dhidi ya Young Africans. Hapo jana kauli ya msemaji Ali Shabani Kamwe imetushtua kidogo. Binafsi sijui utaitafsiri vipi. Ametoka kuzungumza kwamba ratiba imekuwa ikiwabana, ndio maana sometimes wanapata matokeo mabaya ni kutokana na ile ratiba kuwabana. Ametolea mfano walikuwa Kigoma, wakatoka Kigoma wakaenda Arusha, Mwanza then Zanzibar.
Au ukishakuwa una timu mbovu ndo kisingizio kinakuwaga hivyo. Hata kuna nyakati unakumbuka Simba hapa alikuwa hivyo hivyo, timu yao mbovu, wakawa wanalalamikia ratiba nini, Yanga wenyewe wakawa wanatamba, wakawa wanasema ukiwa una timu nzuri una kikosi kipana huwezi kulalamikia ratiba kwa sababu wote tunacheza ligi hiyo hiyo, ratiba ipo sawa. Ratiba hiyo hiyo wanaoisema Yanga sasa hivi ndio Simba wanacheza ratiba hiyo hiyo. Azam FC wanacheza ratiba hiyo hiyo. Timu zote zinacheza ratiba hiyo. Lakini kwa nini malalamiko yameanza sasa hivi? Kwa sababu ya ubovu wa timu yao. Yaani kipindi wanawacheka Simba walivyokuwa wabovu ndo hii na wao imefika. Mpira ndo upo hivyo. Yaani kuna nyakati utakuwa juu, kuna nyakati utashuka, na utakaposhuka utaanza malalamiko. Tena ya Afrika wakati wabovu kipindi kile hadi wale TFF yote ilikuwa inasemwa Simba. Unakumbuka eh? Lakini walivyojipata hamna hata malalamiko. Kwa hiyo sasa ukishasikia milio wenyewe wanakwambia ujue dawa inaingia.
Dawa inawaingia.
Sasa hivi ukianza kusikia sababu hizo unaona ni sababu ambazo za kushindwa, tunasema ukiwa na timu. Kwa sababu wakati wao wako Kigoma, si ndio? Azam walikuwa kwa Arusha. Si unakumbuka? Baadaye wote wakasafiri, wote wakaenda Mwanza. Wametoka Mwanza wote wanasafiri wanaenda. Yaani timu ambao wanacheza nayo zote yote na yenyewe inasafiri kama wao. Sasa leo hii ukiona na Azam vinaanza vilio vya namna hiyo, maana yake nini? Maana yake kwamba na wao sasa hivi wanaonesha zaidi kwamba kile tunachosema kila siku kwamba Yanga safari hii timu yao haina ubora kama Yanga ya siku za nyuma. Yanga ya siku za nyuma wao ndio walikuwa wanawacheka wenzao wakianza kulalamikia ratiba. Sasa hivi wanaanza kulalamika wao, maana yake nini? Maana yake wanatuambia kile walichokuwa wanatuambia wenzao, timu zao watengeneze na wao watengeneze timu. Issue ya ratiba kila mtu alikuwa anajua ratiba itakavyokuwa. Sasa hivi ratiba itabana sababu walishasema mapema TFF na bodi ya ligi kwa sababu na sababu wakatoa. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu acheze kimya kimya. Wewe ushamsikia Simba sasa hivi analala. Simba juzi kacheza mpaka saa 8. Kimya na akasema hamna shida, sisi tutapiga. Kacheza kampiga mtu. Lakini Simba siku za nyuma kufanya mazoezi tu msimu ulioisha pale wamekataliwa wakagoma kucheza mechi. Mazoezi tu akasema hatuchezi kwa sababu walikuwa na timu mbovu, walikuwa wanaogopa. Unaelewa vizuri. Sasa hivi mnyama anaikiwa saa 8 akwambia hamna shida, mimi napiga tu. Anapiga anatandika mtu anaondoka sababu ana timu bora. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ukiwa na timu nzuri wewe chochote kwako sawa. Ukiwa na timu mbovu ndo utaanza vilio kama hivi, mara sijui tumesafiri huku, kila mtu kasafiri. Nimekuambia wamecheza na Azam, Azam walitoka Arusha, wao wakatoka nani Kigoma. Wote wakakutana Mwanza. Wote wanatoka Mwanza, wote wanaenda Zanzibar. Huyo kwa hiyo Azam hajasafiri au asafiri. Watengeneze timu. Mwisho wa siku watatupa lawama tu sisi wasema kweli, tutaonekana watu wapendi, tutaonekana machawa kama wanavyosema, tutaonekana labda hatuwasifii sasa hivi kwa sababu na wao sasa hivi wana timu mbovu kama wao walivyokuwa na wakikaa vizuri tutawasifia. Kwani kuna mtu alikuwa anaongoza kuwasifia Yanga kama mimi? Aseme hapa mtu. Kuna mtu, yani hakuna mtu alikuwa anaongoza kuwasifia Yanga kama mimi. Yanga Afrika. Mimi nimewasifia sana wakati wako bora. Wewe mimi ulikuwa uniambii kitu. Sasa hivi wamechoka. Na kama tulivyokuwa tunawasifia wakati wako bora, sasa hivi wamechoka, tunaambiwa mpo hoi. Simba wakati tunawakanda kipindi kile walivyokuwa hoi, ndio sasa hivi wako bora tunawasifia.
Kwa namna.
Unapotazama nao wanajiona kwamba sasa hivi ni wabovu.
Nani Yanga? Kujua wanajua viongozi. Viongozi wanajua, washabiki ndio wanaweza wasijue. Ila viongozi na imani wanajua. Viongozi kwa sababu viongozi wa Yanga wote wanajua mpira. Tena sasa kama huyo msemaji Ali Kamwe, wewe ndio kiboko, yule Kamwe unamuita pembeni, bwana Kamwe msema, timu yenu, atakwambia da bwana sasa hivi pale tia tia maji. Yani viongozi wanajua, na ndio maana juzi walivyopigwa, walivyokula kichapo kile na Azam. Wewe uliona kuna kiongozi yote anaonesha dalili ya kusikitika nini? So na wako nomo kabisa, ni wameona tumepata haki yetu kula kichapo leo. Kwa hiyo swala la ubovu wa Yanga viongozi wanajua. Kwa sababu Yanga kila walichokifanya msimu uliopita kwa vyo, yani hawawezi kufikia msimu huu. Kila walichokifanya hawawezi kufikia. Yanga msimu uliopita walichukua makombe, walichukua CRDB, wakachukua na hili na ni la NBC ligi, si ndio? Na ngao walichukua na hivyo vidogo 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 walichukua. Lakini msimu huu wana ngao tu, umeelewa? Ambao ngao sio kikombe. Umeelewa vizuri? Ngao sisi hakihesabiki kama kikombe bwana. Umeelewa vizuri? Hapa tayari washakosa CRDB. NBC ndo wanaikimbizia. Umeelewa vizuri? Yanga alama walizokusanya msimu uliopita, msimu huu hawawezi kufikia hata wakishinda mechi zote hizo. Yanga draw walizotoa msimu huu, msimu uliopita hawakutoa draw hizo. Umeelewa vizuri? Yanga msimu uliopita hawajawahi kufungwa na Simba wala kudraw, walishinda mechi zote. Lakini Yanga msimu huu wame draw na Simba, wamefungwa na Simba. Umeelewa vizuri?
Na ile kauli sasa ya kusema Yanga inashindana na Yanga ya msimu uliopita, hiyo sasa nayo waifute. Kwamba kiwango cha Yanga
Waifute kwa sababu wameshuka uwezo. Yaani
so Yanga ile inayoshindana Yanga na Yanga ile.
kiukweli uwezo wameshuka. Wameshuka uwezo.
Kesho tena wana Azam ligi kuu NBC, na wengi zaidi wanaotazama mchezo ule kwa sababu pengine ndio mchezo ambao unakwenda kutoa taswira ya nani anaweza kuwa bingwa, kwa maana tukizungumza Young Africans ndio mpinzani pekee pengine tunaweza tukasema ni mgumu zaidi. Wewe ni mchambuzi, pengine unautazamaje kwa jicho jingine mchezo wa kesho?
Mchezo utakuwa mgumu lakini sio sana. Yanga kesho anashinda. Yanga kesho anashinda. Na mimi bwana Kidonge nikikwambia kitu huwaga siongopi. Yaani ukiona nimekwambia, kitu ni hivi.
Una uhakika
Ni ukweli kabisa.
Yanga anashinda? Na akishinda Yanga bingwa.
Yanga kesho anashinda, ana ubingwa nafikiri ana nafasi ya kuchukua.
Na TRA na JKT.
Mimi nikikwambia kutokana na sababu zangu, nimekutaarifa taarifa zangu.
Pengine nini kinakuaminisha kwamba kesho Yanga anashinda?
Amu mpira wa Bongo sisi ndo tunaujua wenye mpira wetu.
Azam umetoka kuupiga mpira mkubwa ujue kule Zanzibar.
Kesho anafungwa, wakishafungwa sasa Azam ndo njoo uniulize ulijua ni unakumbuka mechi ya Azam ya nilikwambia ni Azam anashinda.
Asa kumbuka na nakumbuka
Niliwapa nafasi ya Azam ya kufanya kushinda. So wameshinda mechi. Na hii naambia Yanga anashinda sasa kwa sababu ni tatizo.
ile siku walikuwa pungufu Azam na waliocheza
Sasa kesho watakuwa kamili na watafungwa. Kuna mtu hapa atasema wewe mpira hujui, unasemaje mtu anafungwa hata bado?
hata bado mchezo
Huu mpira wa Bongo, mimi Salumu Mnolela aka Kidonge Kichungu, mpira wa Bongo sisi tunaujua au kama draft. Yani tunaucheza namna hii ta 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 ta. Yani mechi kesho ishakwisha.
mapema.
Mapema. Mimi sinaona usi nimekula Azam.
Afu unajiamini na
Lakini nakwambia Yanga anashinda kesho.
Azam anafungwa na umepigilia mtu wao.
Anashinda. Nani Azam anafungwa mpaka chama langu tena. Yanga anashinda kesho. Wewe nisikilize mimi. Yanga anashinda kesho na mechi mbili zilizobaki anamalizia.
Haya mazoezi ya Azam waliofanya jana ya kupiga piga vichwa yamekutia wasiwasi Mnolela.
Wasiwasi vipi? Sasa hizi ndo ni katika shinda juzi Azam. Kesho anafungwa Azam.
Ndio ile kauli ya kusema Yanga afungwage mara mbili ndio hii hapa.
Wala Yanga anashinda kesho. Yaani huu si mpira wa Tanzania. Mechi shakwisha ile.
Ishakwisha.
Yanga anashinda kesho.
Simba sasa, turejee kwa Simba sasa. Simba kesho naye ana Mtibwa Sugar ambaye yeye pia alimvurugia Simba. Sasa hivi pengine tungekuwa tunaongea mambo mengine kabisa.
Simba anashinda. Lunyas naye atashinda vizuri tu, lakini haitomsaidia kwa sababu Yanga naye atashinda.
Vizuri. Simba haitamsaidia.
Haitamsaidia kwa sababu Yanga naye atashinda, atapata matokeo dhidi ya Azam Na kesho tutaweza kuiona Yanga ya tofauti kabisa, so Yanga hii ambayo watu wote mnaifahamu, watu ambao mmeizoea. Kwa hiyo kesho watu wanaweza kajiuliza hii ndo Yanga ile iliyocheza juzi na Azam au
Watapiga mpira mkubwa.
Wewe nisikilize mimi, Yanga kushindwa kuwafunga Azam kwa pungufu dakika 50.
Kule ulikuwa uzembe wao.
Wewe utajua wewe uzembe nini, ila huu ndo mpira wetu. So.